Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha ya pekee na kwa namna ya pekee sana tena kuwa pamoja na wewe masaa haya. Na pia ninapenda kushukuru kwa wewe ndugu yangu kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuchukua fursa na wakati huu kwa ajili ya kujifunza pamoja neno la Mungu. Masaa haya tutakwenda kutafakari jambo moja ambalo linahusiana na ujio wa pili wa Yesu Kristo na kile ambacho ni sehemu yetu kama jamii ya wanadamu kukifanya na kukifuata. Na baadhi ya mambo ambayo tutaangalia kwa kifupi, huenda hata wewe ndugu yangu yamekwisha kukupata kwa namna moja au nyingine, kiasi kwamba kakufanya ukate tamaa wakati fulani kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo. Na kabla hatujaanza, ni kualike tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunalitukuza jina lako masaa haya tena. Tunaomba uwe pamoja nasi na ukatutakase mahali pote tulipokukosea kwa namna yoyote ile. Zaidi ya yote, zungumza nasi sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Siku hii ya leo tutakwenda kuangalia somo linaloelezea habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Na kichwa cha somo hiki kinaitwa Tazama Yuaja na Mawingu. Tazama yuaja na mawingu. Inaweza ikawa ni moja kati ya vichwa ama masomo ambayo umekwisha kuyaona kwa namna fulani, lakini nataka nikuhakikishia kwamba Mungu ana jambo la pekee sana katika siku hii ya leo ndani ya somo hili, cha pekee sana ambacho kinaweza kisilingane kwa namna yote, kwa namna moja ama nyingine, kwa vile ambavyo umekuwa ukikisikia na kujifunza nyakati zilizopita. Na hivyo ninakualika sana. Na leo tutakuwa tukiangazia hasa kuhusiana na kile ambacho Yesu alikizungumza kwenye kitabu kile cha Mathayo 24. Unaposoma katika Biblia yako kitabu cha Mathayo 24, kwa sehemu kubwa kimeelezea habari za dalili za kuja kwa Yesu Kristo. Na je, ilikuwaje mpaka Yesu akatoa dalili za kuja kwake? Ilikuwaje mpaka Yesu akatoa habari za fundisho zuri hili na lenye maana fulani kuhusiana na kuja kwake mara ya pili? Ni kwa sababu moja tu. Siku moja iliyokuwa ni siku nzuri sana, masaa ya jioni, jua lilipokuwa liking'aa kwa mwangaza wake wa jioni, rangi nzuri ya jua la jioni ikiwa imeangazia mazingira ambayo Yesu alikuwepo kwa wakati ule. Na Yesu yeye pamoja na wanafunzi wake walikuwa wametoka katika hekalu la Yerusalemu, wametoka katika ibada siku ya Sabato, wanaenda nyumbani kwa ajili ya mambo mengine. Ndipo wanapotembea, wanatembea, wanatembea Yesu na wanafunzi wake. Baadaye wanafunzi wake wakamwonyesha Yesu majengo ya kanisa au jengo la hekalu la Yerusalemu, na wakamwambia Yesu Kristo, unaona, inawezekana hata leo kuna wengine tunajivunia majengo ya makanisa yetu, tunajivunia kuwa na majengo mazuri ya kisasa yaliyo imara na magorofa yaliyonakishiwa kwa namna mbalimbali nzuri sana. Tunajivunia hayo. Hawa kundi la watu wa namna hii wanaweza kufanana na wanafunzi wa Yesu wakati huo. Walijivunia majengo ya Yerusalemu. Kwa wakati ule wanapomwonyesha Yesu jengo hili hekalu la Yerusalemu, kwa sababu ilikuwa ni jioni na jua linaenda kutua, na ule mwanga wa jioni una mwangaza mzuri sana. Hivyo namna ulivyopiga hekalu la Yerusalemu, na lilikuwa limejengwa kwa madini ya thamani sana, hivyo lilionekana kwa uzuri na utukufu wake unaopendeza na kuvutia. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, Yesu akawaambia wanafunzi wake, nayaona haya, halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na baada ya Yesu kuambia hivyo wanafunzi wake walishangazwa sana, maana wao walitegemea kwamba Yesu angewaambia, amina, mumefanya vizuri, amina, mmejenga vizuri, amina, mmemtumikia Bwana kwa namna ya pekee kwa kutoa zaka na sadaka ili majengo yakuwe vizuri. Lakini badala yake, na jambo la kushangaza, Yesu akasema halitasalia jiwe juu ya jiwe.
Katika haya mlionayo. Kwa hawakumuuliza pale pale Yesu, maana walitambua ili jambo alilozungumza Yesu sio jambo la kitoto, ni jambo kubwa hili, ni jambo kubwa. Hivyo wakaendelea na safari yao wakiwa na Yesu, wakiwa wanajiuliza katika akili zao, je, hichi alichokisema Yesu Kristo ni chenyewe? Ni kweli kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe? Na siku moja baada ya hapo, walipoenda katika mlima wa Mizeituni, mahali palipotulia, mahali ambapo kwa wakati huo Mungu aliruhusu darasa la maana sana liwepo hapo, wajifunze, wajadili habari za ufalme wa Mungu. Na hivyo hawa wanafunzi akilini mwao walikuwa wakimtazama Yesu kana kwamba ni mfalme aliyekuja kuchukua mamlaka kutoka kwa Warumi, aliyekuja kuchukua madaraka kutoka kwa Warumi. Hivyo walikuwa wanatarajia Yesu Kristo awe mfalme wa Wayahudi kwa namna ya kibinadamu, lakini halikuwa hilo kusudi la Yesu. Na hivyo walishangaza sana jibu lake kwamba halitasaliwa jiwe juu ya jiwe tena. Mfalme anatuambia hivi, nini kitatokea? Wacha tumuulize. Ndipo katika mlima wa Mizeituni wanafunzi wakiwa wameketi vizuri pamoja na Yesu, wamekaa pamoja, wanatafakari pamoja, wakamuuliza Yesu swali hili: Mwalimu, ni nini maana ya haya? Maana ya haya. Lakini ni nini dalili ya kuja kwako? Hebu tusome katika kile kitabu cha Mathayo. Kuna swali zuri ambalo wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo 24, tutaanzia 1. Neno la Mungu linasomeka: Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amina nawaambieni, halitasaliwa hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomeshwa. 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Aha, wanafunzi wanamwambia, wanamuuliza, mambo hayo yatakuwa lini? Kumbuka, wanafunzi wa Yesu wanapouliza swali hili, akili yao imejikita hasa kufahamu mambo ya kubomolewa kwa Yerusalemu yatakuwa lini. Lakini ndani ya hilo swali wao walielewa kwamba kubomolewa kwa Yerusalemu, ikiwa Yerusalemu itabomolewa, basi ndio mwisho wa dunia. Hiyo ndio akili yao, na ndio maana wakamueleza na ni nini dalili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia. Waliunganisha haya mambo mawili katika jambo moja. Jambo la kwanza, wanapouliza kubomolewa kwa Yerusalemu, walitegemea ya kwamba Yerusalemu ikiwa itabomolewa, basi ni mwisho wa dunia. Sasa Yesu, tuambie hayo mambo yatakuwa lini na ni nini dalili zake na ya mwisho wa dunia? Tuambie hayo mambo. Na Yesu aliwatambua vizuri ya kwamba kusudi lao ni nini. Kusudi lao lilikuwa ni kutaka kujua kubomolewa kwa Yerusalemu, na walihisi au walidhania kwamba kukibomolewa Yerusalemu utakuwa ndio mwisho wa dunia. Na ndipo Yesu Kristo yeye alichokifanya akawajibu maswali yote mawili, lakini majibu yake yalitofautiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jibu lake la kwanza Yesu Kristo, unaposoma kitabu cha Mathayo 24, kinaelezea habari za dalili na nyakati za kubomolewa kwa Yerusalemu, lakini pia baadaye anakuja kueleza matukio ya siku za mwisho. Kwa katika jibu lake aliweka majibu ya namna mbili. Moja, alilenga tukio la Yerusalemu lenyewe, kubomolewa kwa Yerusalemu au kuharibiwa kwa Yerusalemu, na jibu lake la namna nyingine alielezea na kuwekeza katika kujibu swali la nini mwisho wa wakati na dalili za kuja kwake, yaani siku za mwisho. Kwa nini ndugu alisema yote haya mawili Yesu Kristo? Ni kwa sababu alitambua wakati wa mwisho pia Jamii kama yetu sisi wanadamu, mimi pamoja na wewe, tutahitaji kujua nini dalili ya kuja kwake, na ndio maana alijibu yote mawili. Na ndio maana alijibu yote mawili. Tunapoanzia kusoma kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 4, Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye. Zingatia hii kauli ndugu mtazamaji na msikilizaji. Angalieni mtu asiwadanganye. Kumbuka tunachoangalia hapa ni tazama yuaja na mawingu. Tazama yuaja na mawingu. Na kwenye somo fulani tulilojifunza huko nyuma, tuliona unapokuwa na furaha sana kuna hatari ya kupoteza mwelekeo ama kudanganywa. Hivyo Yesu alitambua wakazi wa mwisho wa dunia pia watu kama sisi na watu kama wale, kuna kitu tunaweza tukafurahia juu ya ujio wake, na kupitia hivyo adui akapata nafasi ya kutudanganya na kutuondoa katika mstari. Hivyo anatoa onyo na tahadhari, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Lakini ule mwisho bado. So mtaona matetesi ya vita, mtaona matetemeko. Hizo ndizo zitakuwa dalili za kuja kwangu mara ya pili, lakini ule mwisho utakuwa bado. Kwa nini anasema hivi? Anataka tupe uhakika wa nyakati na nyakati. Hata leo hii tunaona dalili zimekwisha kutimia nyingi sana, ikiwepo vita na matetemeko ya ardhi. Mwaka huu 2025 tumeona kila mahali kuanzia mwezi wa kwanza una matukio mengi, karibu dunia nzima wote wamefunikwa na masuala ya tetemeko la ardhi, mafuriko yametokea, majanga ya asili yametokea na watu wameangamiza na kupoteza maisha. Lakini Yesu Kristo anatuambia pamoja na hayo, huo mwisho utakuwa bado. Kwa nini? Kuna jambo tutakapoliona tutaelewa zaidi. Na mstari ule wa 6, nanyi mtasikia habari za vita, mtise vita, angalieni msishitushwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa itaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Ndiyo mwanzo wa utungu. Yesu anaanza kujibu swali la pili. Yesu anaanza kujibu swali la pili linalohusiana na habari za kuja kwake mara ya pili. Lakini baadaye tunaposoma Injili ya Luka, anaeleza vizuri pia juu ya swali la kwanza anaposema, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali pake, kama ilivyoandikwa kwa nabii Isaya, ndipo mtakapojua kuwa huo mwisho umekuja. Anaposema chukizo la uharibifu, unabii huu, maneno haya haswa yalilenga kwa wakazi watakao kuwepo kipindi cha kuangushwa kwa Yerusalemu. Naam, na kweli ilikuwa hivyo. Ulipofika mwaka ule wa elfu moja, mwaka wa 66 baada ya Kristo, mwaka wa 66 baada ya Kristo, tunaona kubomolewa kwa Yerusalemu kunaanza dalili zake. Kwa nini kunaanza? Kwa sababu 66 ilipofika baada ya Kristo, ndipo mji ulizungukwa wa Yerusalemu na maadui ukazungukwa, na aliwaambia pale mtakapoliona chukizo wala uharibifu limesimama mahali pake, lile neno nabii Danieli, basi aliye darini asishuke, aondokee huko huko, aliye shambani asirudi nyumbani kutwaa kitu chake, aliye mahali wote watoke na waende huko, maana ndio utakuwa usalama wao. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni dalili ya kuangushwa kwa Yerusalemu, na kweli ilitokea hivyo. Na watu wengi wanajiuliza, kwa nini alisema walio darini? Kwa wakati ule wenzetu nyumba ambazo wanajenga kule Israeli, wanajenga nyumba ya kawaida, lakini juu ya roof kule juu kule hawaweki bati kama ninavyoweka wenyewe, wanaweka dari, yani ukitoka darini unaenda kuota jua juu ya paa. Kwa anaposema aliye darini asirudi ndani akae huko, anamaanisha atokee huko huko asirudi ndani.
Kwa namna gani? Watakapoona Yerusalemu imezungukwa na majeshi, hivyo wakimbie waondoke. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alitambua wazi ya kwamba mwaka huu wa 66 watazungukwa na maadui, lakini maadui wataondoka. Watakapoondoka basi wao wapate nafasi ya kuondoka, maana maadui watarudi tena. Kwa wale ambao hawakuwa makini kufanya hivyo, ni kweli yaliwakuta ya kuwakuta, ambao hawakuzingatia mausia ya Bwana kwamba ole wao watakaokutwa na mimba wakati huo, ole wao, ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya Sabato, kusiwe wakati wa baridi. Yayo yote aliyozungumza yalihusu kuangushwa na kuharibiwa kwa Yerusalemu. Naam, ikawa hivyo, ikawa hivyo. Lakini habari za kuja kwake je? Habari za kuja kwake je? Anasema mujihadharini, musidanganywe, kwa maana wengi watakuja kwa manabii, watakuja manabii wa uongo, na wengine watakuja wakijiita wao ni Makristo, wengine watakuja na kwamba wao ni walimu, lakini ikiwa hawatasema sawasawa na mapenzi ya Mungu, hivyo hawana salama wala hawako katika kweli ya Kristo. Nini tukifanye basi katika somo hili? Sikia, neno la Bwana linasema usidanganywe. Hasa katika nyakati hizi za mwisho, usidanganywe, kwa sababu pale tunapotamani kukutana na Kristo na kuwa na hamu ya kukutana na Kristo, wakati fulani shetani anatumia nafasi hiyo kutumia mawakala wa uongo, kutumia wachungaji wa uongo, kutumia injili bandia, kutumia watumishi wa uongo kwa ajili ya kupindisha mtazamo, kwa ajili ya kupindisha imani yetu na kutuangusha. Na wakati fulani hata ndani ya kanisa la Mungu utaona wameibuka watu wanaokukatisha tamaa, aidha kwa kusingizia kesi mbalimbali, au kwa kukusema vibaya, au kwa kukusonda kidole, au kwa kuonyesha huna maana wala huna thamani katika kanisa la Mungu. Nataka nikwambie, unapoyaona hayo yote, yatazame kwa muktadha wa pambano kuu. Utambue ya kwamba Yesu Kristo amekaribia, na hivyo shetani anafanya bidii kuwapotosha watu wake. Anafanya bidii kuhakikisha wote wanatoka katika mstari. Anafanya bidii kuhakikisha wote wanaanguka na kuwa mbali na vile ambavyo Mungu anahitaji. Sikia ndugu unayenitazama na kunisikiliza, habari njema ni hii, ni kwamba Yesu anatupenda sana. Yesu anatuthamini sana. Yesu anatukubali sana. Na ndio maana anaruhusu wakati kama huu tukutane pamoja, tujifunze pamoja, tutiane joto pamoja, ili tuweze kusafiri salama katika safari ya kwenda mbinguni. Na ndio maana ametoa fursa na muda kama huu wa kukumbushana ya kwamba kuna wakati hata ibilisi mwenyewe atatumia watu tunaoamini kutuangusha katika imani. Basi anasema tuwe makini, tusidanganywe, tusidanganywe. Kuna watu wengi leo wamedanganyika, wengi sana wamedanganyika. Wengine hawaendi kanisani kwa sababu fulani aliwauzi. Wengine hawaendi kanisani kwa sababu rafiki fulani alimsema vibaya. Wengine hawaendi kanisani kwa sababu tu wa viongozi wake hawakuendana na kile anachokifikiri. Sikia nikupe tumaini hili, ni kwamba tunapoenda kanisani tunapaswa kumwangalia Yesu peke yake. Tunapoenda kanisani tunapaswa kumwangalia mkombozi wetu peke yake. Tunapoenda kanisani tunapaswa kukutana na Yesu. Sikia, ikiwa unaenda kanisani unaenda kukutana na wahubiri. Ikiwa unaenda kanisani unaenda kukutana na marafiki. Ikiwa unaenda kanisani kukutana na wanakwaya, kufurahia tu zile program za pale, nataka nikwambie, sikia, upo katika hatari kubwa sana. Unapoenda kanisani unatakiwa uwe na uelewa na utafsiri au na mantiki ya kwamba ninapokwenda kanisani ninaenda kukutana na Yesu Kristo. Ninapoenda kanisani naenda kukutana na mkombozi. Ninapoenda kanisani ninaenda kukutana na Yesu Kristo anayetuponya, anayetuokoa, anayetuongoza, anayetulinda, anayetupigania, anayetulinda na dhidi ya kila aina ya ubaya katika dunia hii.
Ukiwa na uelewa huo, hata wengine wakisema kwa sababu umemfuata Yesu hutakata tamaa, kwa sababu hata wengine wakakupinga, wakakufukuza, wakakukejeli, ukienda mbele za Kristo hutakata tamaa, kwa sababu unajua uliyemfuata, unajua aliyekuita, unajua anayekupenda, unajua aliyekupa uhai na muda wa kuingia katika ibada siku hiyo. Hivyo ninakutia moyo masaa haya tunapokwenda kuhitimisha somo letu la leo, ninapenda nizungumze maneno machache ya kukutia moyo ndugu yangu unayenitazama na kunisikia kupitia channel hii, kupitia hii channel ya Sauti ya Matumaini. Yesu anahitaji wewe unayenisikia na mimi hapa ninayezungumza, sote kwa pamoja tuokolewe. Hilo ndilo analohitaji. Na kama anahitaji tuokolewe, anatusihi siku ya leo na muda mzuri na masaa kama haya, tusidanganywe. Tusidanganywe. Unaweza ukadanganywa na marafiki, unaweza ukadanganywa na wale unaoamini, unaweza ukadanganywa na familia, unaweza ukadanganywa na kila namna ya ulimwengu ambayo inaendelea leo. Lakini Yesu anatusihi na kutukumbusha kwamba tusidanganyike. Kudanganyika sio mpaka tu kusikiliza maneno, hata vitendo. Unaweza kuona vitendo fulani umeviona havistahili na vikakukatisha tamaa. Sikia, usidanganyike kupitia vitendo hivyo. Unaweza ukasikia maneno fulani, usidanganyike na maneno hayo. Unaweza ukasikia mafundisho mbalimbali ambayo hayampendezi Mungu yakanenwa karibu na wewe au na watu unaoamini, yasikudanganye. Wewe mshikilie Yesu hadi pale ambapo Yesu atasema imekwisha. Hadi atakaposema imekwisha. Hadi atakaposema imekwisha. Hapo ndipo tutakuwa salama. Lakini wakati huu wa dhoruba kuu, hebu tumshikilie Yesu, tusimama naye imara, tutembee naye. Nami masaa haya ninakualika wewe unayenitazama na kunisikia, tuweze kuomba kwa pamoja ili Mungu atusaidie tunapoona dalili za kuja kwake, tunapoona dalili za kurudi kwake mara ya pili, tunapoona machafuko ya dunia, tunapoona pambano kuu linapoendelea nje na ndani ya kanisa, tunapoona pambano kuu linapoendelea katika mioyo yetu, tunapoona pambano kuu linaendelea katika mazingira tunayoishi, basi Yesu awe pamoja nasi. Na ikiwa kuna wakati tutaanguka, tumuombe Yesu atushike mkono na kutuinua juu. Ikiwa kuna mahali tutateleza na kuchafuka na matope, tumuombe Yesu atuoshe na kututakasa kwa damu yake, kwa sababu hilo ndilo kusudi pekee la Yesu Kristo. Na masaa haya ninakualika tuweze kufumba macho tuombe, ili Mungu atuwezeshe katika maisha haya. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunajikabidhi kikamilifu mikononi mwako. Sisi tulio wa dhambi tumeona kwamba tustahili, tusamee na ututakase kabisa. Lakini tunashukuru kwa sababu masaa haya umekubali watoto wako tuhudhurie katika kiti chako cha rehema kwa ajili ya kusikia neno lako la uzima. Jina lako litukuzwe milele. Mungu, ombi letu kubwa katika maisha yetu, utusaidie kusimama imara katika kila aina ya madanganyo, katika kila aina ya uharibifu. Ikiwa tutaanguka, Yesu, tuinue mkono, tuwezeshe kwa neema na rehema zako. Unapoendelea kutubariki muda wa kuishi, lakini pia unapoendelea kutubariki afya, Mungu tunaomba karama ya wokovu ikawe sehemu ya maisha yetu. Mtazamaji na msikilizaji na mimi ambaye ni mzungumzaji ambaye umenitumia kama chombo masaa haya, tunakuomba Yesu kwa unyenyekevu wa pekee, tupokee jinsi tulivyo, tupokee jinsi tulivyo, ili tuwe tayari kuuraki